Nikiwa mahali nilikuwa nafundisha habari ya sauti ya Mungu, lakini leo nataka nikuonyeshe vile shetani anaongea, na kama huwezi kuelewa shetani anaongeaje, ukiwa makini mchana wa leo utaelewa jinsi shetani anaongea, na utakuwa na kama utachukulia neno hilo maanani, litakusaidia kumshinda shetani. Nasema hivyo kwa sababu hizi ni mbegu tunapanda, na kuna zile zitaanguka katika miiba, kuna zile zitaanguka kwenye mawe, kuna zile zitaanguka katika rutuba. Ili zinazoanguka katika rutuba, kwa sababu zitazaa 100% mara 100. Haleluya! Ni neno la kukusaidia. Safari tuliyo nayo si ya mzaha. Unaweza kuona kitu ukapuuza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu amekuchagua nayo, lakini shetani akiongea unaweza kudhani ni wewe mwenyewe ambaye unachukua uamuzi, lakini kumbe shetani anafanya kazi katika uamuzi wako. Haleluya! Bairo hii ukiingia katika ofisi, umeambiwa leo tunakupatia ofisi hii, utapata laptop pale na utapata bairo. Zamani hakukuwa na laptop, tulikuwa tunapata bairo kwa ofisi, na bairo hii ukikosa ofisini ama ukidharau kuibeba ukaenda nayo ofisini, kuna mambo yatakushinda, inaweza kukufuta kazi, kwa sababu pale ofisini kunahitajika bairo. Haleluya! Na yule mtu anaenda shambani hawezi kuenda na bairo, sababu kazi ya shambani ni kuenda na jembe ama panga ama slash. Tukikuona na jembe, hatutahitaji utuambie kwamba unaenda shambani, kwa sababu wenyewe tutajua huyu anaenda shambani. Haleluya! Na mwenye masikio asikie na kuelewa. Siku zingine Yesu anaongea mambo kwa mafumbo. Haleluya! Unaweza kusahau kitu hiki, lakini kitu hiki kumbe kitu ambacho Bwana anataka uingie nayo katika uzima wa milele. Haleluya! Lakini unaweza kukiona akina maana sana. Shetani anaweza kuongea katika maisha yako na ukaona niko tu sawa, lakini wakati utabeba Bible kuingia ofisini, roho wa ofisini atashuka kukusaidia katika ofisini. Wakati utabeba jembe kwenda shambani, Bwana anashukisha roho wa kukutia nguvu na kukuwezesha kulima. Haleluya! Na wakati utabeba hichi kitambaa, basi Bwana atakushukishia roho wa kufanya kazi na hicho kitambaa, na maisha yako utaona ikibadilika. Shetani huwa anaongea, na wakati anaongea, kwanza anakutia kiburi. Jambo la kwanza, wacha kabla tujaenda mbali tusome Mathayo 9. Mama Juliana, unaona Biblia ama macho imeenda? Tukemee hiyo roho. Mathayo 9:20, soma mpaka 22, vifungo viwili tu.
Mathayo 9 kuanzia 20.
Kuanzia Mathayo 9 kuanzia mstari wa 20 mpaka 22.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake. 21. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. 22. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, Jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Baba mtakatifu wa watakatifu, Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, chombo chako nimesimama mbele zako. Naomba Bwana Roho wako Mtakatifu aingie ndani yangu na kunitumia. Roho Mtakatifu, chukua nafasi sasa katika maisha yangu, nena nasi. Roho Mtakatifu, chukua usukani. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaongelelea mama aliyetokwa na damu miaka 12. Miaka 12 mama huyu alikuwa anatokwa na damu. Ilikuwa ni shida kubwa na matatizo makubwa. Mwanzo moja, mama huyu alikuwa anasuruta mwili kwa sababu ya ile hali anapitia, jambo ambalo lilikuwa linauguza moyo wake. Jambo lingine, mama huyu alinuka kwa sababu ya damu ile, alikaa kunuka. Kwa hivyo wapendwa wake ambao angekuwa nao karibu walikaa mbali kwa sababu ya hali ya mama yule. Wakaona hatuna haja kukaa na mama yule kwa sababu mama huyu ananuka. Jambo la pili, mama huyu hata kama alijua Yesu anaponya, aliogopa atapitaje kwa watu. Haleluya! Atapitaje kwa watu vile alivyo, vile ananuka, watu wanamtoroka, watu wanamsema, mambo ambayo yaliokuza mama huyu. Hata kama anajua Yesu, lakini ataenda vipi mpaka afikie Yesu wakati anajua hata majirani wanamsema hali yake ambayo ni hali ya shida, ambayo ni hali ya haifai, ambayo ni hali ya majuto kwa mama huyu. Basi sauti ambazo zilikuwa zinaongea juu ya mama huyu ni sauti za kumzuia. Alipotaka kwenda kumwona Yesu, sauti ilimwambia, watu hawa utapita vipi katikati yao? Na watu hawa wakutaki kwa sababu unanuka. Watu hawa wakutaki, hawataki kukukaribia. Na je, nitafanya vipi? Ni nani atanisaidia ili nikafike kwa Kristo? Na kama hata nikisema nimuite Yesu, atakujaje hapa kwangu na watu watamwambia mimi nanuka? Sauti ya kukuzuia, sauti ya pingamizi katika maisha yako. Shetani anajaribu kukuzuia usiweze kutoka mahali ulipo, lakini kitu cha kufurahisha, mama huyu alisema, mimi sitazuiliwa, hata kama ninanuka, wacha waseme, hata kama maisha yangu imewakera, wacha waseme, lakini nitaenda nikutane na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia mimi mchana wa leo, katika maisha yako kuna mtu anaweza kupitia maisha ambayo ni maisha ya watu kumsema, ambayo ni maisha ya watu kumdharau, akatengwa na kukataliwa kwa sababu maisha ile anaishi ni maisha ambayo hayapendezi. Labda kuna watu ambao wanaona maisha yao yanapendeza kwa sababu wako na hela zao, kwa sababu wako maisha fulani ambaye Mungu amewapatia, lakini wanapoona hali yako hiyo, wanapoona jinsi unaishi, labda maisha yako ni ya kuombaomba, labda maisha yako ni ya mateso, labda maisha yako ni ya magonjwa, wanapoona maisha hayo wanaona sasa ndio watakusema, inaonekana wamekutenga, wanakuzuia ya kwamba usiweze kumkaribia Yesu. Nataka nikwambie ya kwamba usisikize sauti ya watu wale, usisikize sauti ya shetani. Ni wakati wako wa kuchukua hatua ukiwa unamtaka Yesu ukimaanisha, kwa sababu watakuzuia, watakuuliza unaishi vipi, watakwambia.
Hata hauna nafasi ya kuja kanisani, watakwambia hufai kukaa na sisi, lakini nataka nikwambie kwamba si wakati wa kujiangalia. Mama yule hakujiangalia, mama yule alisema, hata kama wananionea, hata kama watanisema, hata kama watanichukia, mimi sina haja na wao, maneno yao hayataniua. Namtaka Yesu mwenye kunibadilisha, kunitoa katika hali ya uchochori, kunitoa katika hali ya umasikini ambayo wananisema nayo, kunitoa katika hali ya magonjwa ambayo wananisema nayo, kunitoa katika hali ya kukosa kazi ambayo wananisema nayo, kunitoa katika utasa huu, kunitoa katika mapigo haya ambayo wamekuwa ndio vikao, kwa sababu siwezi, kwa sababu siwezi, sina kazi, sina maisha. Wao wamekuwa wakunisema kwa sababu ya baraka zao. Nataka nikwambie kwamba si wakati wa kuachana na Yesu, ni wakati wa kuendelea na Yesu. Haleluya. Katika maisha yako shetani ataongea, atakuonyesha vitu. Kuna watu wanaweza kukosa kanisani kwa sababu shetani amewaonyesha ni wangwana. Wakati wanaona ni wangwana, sauti hiyo ya wangwana inasababisha hawawezi kumtafuta Bwana, na ndivyo wanaendelea kupotea. Shetani anaongea na watu kwa sababu ya kuwazamisha, anaongea na watu ili apate wafuasi ambao wataenda na wao kule jehanamu. Nataka nikwambie mchana wa leo, usiangalie vile ulivyo, angalia Kristo ambaye anaweza kukuinua, ambaye anaweza kukutetea, kukutoa katika hali hiyo ambayo unasemwa nayo, kukutoa katika mateso hiyo ambayo unafinyiliwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha ya kudharauliwa, ya kunuka. Yaani unakaa katikati ya watu unajisikia kama mimi si binadamu. Nataka nikwambie ni shetani anaongea. Yesu anakupenda na hali yako, anakuita njoo vile ulivyo. Si wakati wa kusikiza sauti. Ukisikiza sauti utapotea. Kuna sauti zinakupinga, kuna sauti zinakuzuia usichukue hatua ya kusonga mbele. Kuna sauti zinakuzuia usipatikane katika hekalo hii. Kuna wale watainuka kukuambia habari za kukuzuia, wakuonyeshe kanisa lako halina maana, wakuonyeshe mchungaji wako hana maana, akuonyeshe washirika hawana maana. Hiyo ni sauti ya kusababisha wewe usione uzima wa milele. Nataka nikwambie kwamba haukukuja hapa mchungaji, haukukuja hapa mshirika, ulikuja kumtafuta Yesu. Mama yule walipokuwa wanamsema, alipita katikati yao, jinsi ananuka, jinsi ameonewa, jinsi amefinyiliwa, alipita katikati yao, hoja yake ikiwa ni lazima nikose pindo la Yesu, sitajiangalia na hali yangu. Kuna maisha inaweza kukuinukia, labda ni maisha ya magonjwa, ukaishi siku nyingi hauoni matibabu, hauoni uzima, ukatembea kwa madaktari wakashindwa kukutibu. Usione Bwana amekuacha. Sauti ya shetani inaweza kuongea ikakwambia Bwana amekuacha, ndio unapitia magonjwa hayo. Bwana amekuacha, ndio unakosa vitu fulani. Nataka nikwambie Bwana hajakuacha, anakujua vizuri. Ni wakati wa kusimama na Bwana na kusonga mbele. Bwana asifiwe. Usikubali pingamizi yoyote katika maisha. Sauti gani inaongea katika maisha yako? Mungu huwa anaongea katika maisha, anaongea katika maisha kukurekebisha, kukuweka sehemu ambayo ni nzuri. Shetani anaongea katika maisha kukuangusha. Haleluya. Wakati unasikia maisha ikiongea ndani yako, nataka nikwambie kwamba sikiza ni sauti gani. Inaweza kuwa ni sauti ya shetani ambayo haitaki wewe uende ukuse pindo la Yesu, ushikilie Kristo kwa sababu ya uzima wako, kwa sababu ya maisha yako. Ndivyo maana unaona vitu vinakuja vya kukuzuia, unajiona mimi ni hoihoi. Haleluya. Kuna wakati mmoja niliishi maisha na sikujua shetani anaongea. Nilikuwa natumia slippers zile za kala, nilikuwa nashindwa hata kuingia kanisani kwa sababu watu wamevaa viatu na mimi siwezi kuafford kununua viatu hivyo. Kumbe shetani alikuwa anaongea kunizuia nisione uzima. Bwana anakupenda vile ulivyo, hata kama utakuja mkuchuma, hata kama utakuja na nguo ya viraka, hiyo haitakupeleka katika uzima. Wewe pambana kumshikilia Kristo ili akupeleke hatua nyingine.
Ili utoke katika mateso unayopitia, mateso hayo ya kukosa vitu vya tamanio la moyo wako. Kuna vitu wanadamu tunahitaji na vitu hivi bado hatujavifikia. Vitu hivi tusipochunga, shetani anaweza kuongea kuvibidilia ili apate kukuzamisha. Nataka nikwambie mchana wa leo, usisikize sauti nyingine, sikiza vile utashika pindo la Kristo. Yesu aliingia Yeriko. Haleluya. Soma Marko 10:46 na kuonyesha sauti ya watu, na ni watu ukiwaona watakuwa karibu na wewe, ni watu watajiita marafiki zako, ni watu ambao watajifanya wanataka kukusaidia, kumbe wanataka kukuzamisha, kumbe wanataka kukuangamiza. Si wakati wa kuangalia msaada kutoka kwa mwanadamu, ni wakati wa kuangalia msaada kutoka kwa Mungu pekee. Yeye ndo ana majibu ya shida ambazo unapitia, ya shida ambazo unatukaniwa, ya shida ambazo unasengenyewa. Yeye ndo ana majibu ya kukutoa mahali pale, akupeleke hatua ambayo tamanio la moyo wako lilitamani. Kila makusudi yako yatatimia kama hautasikia sauti ya mwanadamu. So,
Ikifika na 25 ukate, iko na 17.
Marko 10:46. Wakufika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. 47. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Nazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. 49. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. 50. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. 51. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. 52. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Haleluya.
Amen.
Kipofu huyu ambaye alikuwa aoni, na kuna watu walimhurumia kwa sababu ya kuona kwake. Kumbe katika huruma za watu hawa wanamhurumia tu, lakini si kutoka katika moyoni. Basi kwa sababu hawezi, alikuwa na mavazi ambayo huwezi kupatiwa, mavazi ya kuombaomba, mavazi ya kwenda barabarani kuombaomba, ndio mavazi ambaye kipofu huyu alikuwa amefikwa. Na kuna wale walimwambia na kumtia moyo kwamba utafanikiwa, na kumbe waliona kwamba wakati wanamwambia, kumbe wamwambie kutoka katika moyo, wanafurahia mateso yako. Wacha kusema sema shida ambazo unapitia, wacha wao wakuseme kupitia shida hiyo, kwa sababu kumbe watajifanya wanataka kukusaidia, kumbe wanatafuta kukuchekelea. Nataka ukuwe Mkristo ambayo utasimama katika kila janga, kila mahali utapitia, utabaki na Yesu, hautabaki kuangalia hali yako, hata kama hauna nyumba, hata kama unalala kwa mtaro, Yesu utabaki na yeye kwa sababu ya makao inayokuja, kwa sababu ya maisha inayokuja. Wazina huyu kipofu aliona kwamba ni marafiki zake sana, aliposikia sasa yule wa kuponya amefika, akawa anainua sauti, anamwambia Yesu, uponyaji umeingia, njoo. Walimnyamazisha, wakamwambia nyamaza, wacha kutupigia kelele, haufai kuona, wewe nyamaza. Lakini hakusikia sauti zake za kunyamazishwa.
Usisikie sauti za kukunyamazisha hata ndani ya nyumba yako. Hizo nguo ambazo unafua ni shetani amekuwekea. Mbona haukuzifua kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi? Leo shetani anaongea Jumapili, anakuonyesha nguo ni chafu, afadhali nishinde nikizifua. Maabudu yale hayana maana, kwenda kanisani hakuna maana. Nataka nikwambie, sauti hiyo ni lazima uikatae. Kama hautaikataa itakurejesha nyuma, na uzima wa milele utakosea, na uzima wa milele hautaupata kwa tabia ya kutoelewa. Nataka nikujenge katika kuelewa, usisimamishwe na kitu chochote, hata kama watasema unakuja wewe umenuka kama mama yule, wakisema uogi, wakisema huna mavazi mazuri ya kuja kanisani, njoo ukashike vazi la Yesu kwa sababu ya uponyaji wa maisha, kwa sababu ya wokovu wa maisha. Bartimayo aliendelea kupiga kelele na walikuwa wako serious kiasi cha kumpiga. Usifikirie walikuwa wanacheka na yeye, walimwambia wewe ombaomba, kwa nini unatupigia kelele? Unaweza kusema nini mahali kama hapa? Wacha sisi ndio tunaongea, kwa sababu sisi ndio tunaweza kumuona Yesu. Wewe una nini ya kumuona Yesu? Wewe una nini ya kufanyia Yesu? Wewe una jambo gani unaweza kumtendea Yesu? Nataka nikwambie, Bartimayo amejua, naweza kumwabudu, naweza kumsifu, naweza kumuinua. Kama macho yangu hayafanyi kazi, mdomo wangu huwezi kosa kufanya kazi. Aliendelea kumuita, akamwambia, nitoe katika mateso hii. Ni mimi nimeishi bila kazi miaka hii yote, ni mimi nimeishi bila ndoa miaka hii yote, ni mimi nimeishi bila amani. Kila magonjwa kila aina ikikuja, iwe ni kichungunya ama iwe ni magonjwa aina gani, yanaanzia kwangu. Kwa hivyo ninakuomba mimi niondolee hali hii. Ni wewe Yesu pekee unaweza kunipatia uzima, unaweza kunipatia amani, hata kama majirani wananisema vibaya.